Wewe ndio unafaa kofi.
Wewe hata wewe uko na weakness.
Wewe ndio unafaa kupigwa kofi. Na nitakupiga saa hii.
Hata wewe uko na weakness. Umeshindwa kuhudumia mzee wako. Hata wewe uko na weakness. Nyinyi wote sasa kumbe jamii yangu ni weakness.
Umechanganyikiwa na maisha.
Ujinga.
Tulieni kwanza.
Ni nini una ujinga wewe?
Tulieni, tulieni. We.
Huyu amechanganyikiwa na maisha.
Ona tupatia madawa hapa tuzalishe na nani unatuambia hapo ujinga hapa.
Mko na weakness.
Ha?
Wachana na huyu amechanganyikiwa hapa.
Wako na weakness.
Wachana na huyu amechanganyikiwa na maisha.
Mzee tulia. Kai.
Huyu ndiye anafaa kupigwa kofi hapa.
Hebu tulia. Tulia, tulia, tulia. Hebu tulieni aki, tulieni aki.
Wewe ndio umeleta hizi maneno. Wewe ndio umeleta hizi maneno.
Ati weakness, weakness.
Mzee, hebu ngoja kidogo. Unasema wako na weakness gani?
Hawa. Sano. Kwanza wako na weakness ya kwanza kwa akili, kukosa discipline.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dali tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, this is Pasta Show, the most beautiful channel East and Central Africa, ambayo inakuletea mambo live. Ai, huyu kweli ni girlfriend, surely. Mbona anakaa mzee kidogo?
Tafadhali sister yangu.
Huh?
Tafadhali sister yangu.
Rio. Is this the woman you are talking about?
Yeah.
She's the woman. Ai, mbona na?
Tafanya sister yangu azoeke hata yeye.
Mbona ka? Huh?
Mahali penye amekaa maisha haijampeleka vizuri. Unajua vile maisha iko. Maybe mahali penye amekaa.
Oh. Mambo? Nice meeting you. Ladies and gentlemen, welcome to this exciting piece of Umbea. Of course, this is the most awaited episode ambayo tuliwa promise is now almost getting late at night. Masani ya jioni kabisa, lakini lazima tu tungamngoja tu aje afike kwa sababu lazima tungekuja kuzungumza. I welcome you all kabisa hapa hivi kwa this show. I'm your team master, I'm serving you well thought. Of course, this is the home of bangers. Introductions tu kwa haraka haraka ndio tuendelee.
Naitwa Gertrude. Naitwa Akinyi.
Mimi ndio Frank.
Mzae Baba Frank.
Leo.
Okay, asante sana kwa kufika. I called you mapema kidogo, it was around 10 a.m. Lakini saa hii umefika hapa hivi just some few minutes to 6. Eh? I'm hoping umekuja salama. Kuna kitu nilikwambia ubebe, kuna mtoto nilikwambia ubebe, yuko wapi?
Nimemsahau nyumbani.
Nasahau mtoto.
Nilipigiwa tu simu nikuja haraka. Ndio nimesema nikuja.
Ukasahau mtoto
Nimemwacha tu nyumbani hapo na majirani.
kwa nini?
Juu nilikuwa na haraka.
Hebu introduce yourself tukujue. Shika hii mic.
Jina yangu naitwa Mary Atieno.
Mary Atieno. Mary Atieno, kwa hawa watu wote ni nani unajua?
Najua Rio.
Huh?
Rio.
Kwa hawa watu wote ni nani haujui?
Najua tu huyu.
Huh?
Najua huyu.
Huyo peke yake. Nikifanya fanya mkono yako hivi hivi hivi, naona umeolewa. Is it true? You are married to who?
Na Rio.
Rio. Rio married you. Alikuwa lini? Hebu nipe a good explanation uhusiano wako vizuri na Rio.
Tulioleka na Rio sahii ni mwaka 4.
Aha.
Hadi tukazaa naye. Tuko naye mtoto sahii mwaka 1 na nusu.
Na Rio.
Mara ya mwisho ulimwona Rio ni lini?
Rio, si tunakuanga na yeye.
Watoto mko na wangapi?
Na Rio moja.
Mmoja peke yake. Hamna mwingine. Ah. Huyu unamjua?
Simjui.
Mtoto umesema ako 1.5 years, eh? Huyu unamjua?
Rio.
Huyu mzee mwenye amekaa hapo kando yako.
Simjui.
Hujaimuona hata?
Bado.
Ah. Haya. Rio, is this the woman you have been talking about?
Yeah. Ni yeye.
Okay. Yeah.
Eh.
Haya. Nini tena Akinyi?
Huyo ni nani?
Si nilikwambia nimezaa mtoto nje.
Mtoto mgani? Huyu ndio mama ya mtoto.
Eh.
Huyu mwenye anakaa mama yangu. Huyu mwenye anakaa rika ya mama yangu.
Eh. Si nilikwambia nimezaa nje.
Huyu ndio mama ya mtoto.
Si nilikwambia nimezaa nje.
Ai, wewe ni nani?
Ulikuwa unaongojea nini?
Huyu ni nani?
Mimi ni bibi yake.
Mimi ulikuwa unaongojea nini?
Huyu ni nani?
Ulikuwa unaongojea nini? Kwani
Huyu ni nani?
Akinyi.
ulikuwa unaongojea nani? Ulikuwa unaongojea nani?
Unaambia nani?
Si nime
Huyu ni nani?
Akinyi.
Na wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani amekutuma kwa bwanangu? Ha? Ulitafuta wanaume ukakosa.
Akinyi.
Ulitafuta wanaume ukakosa, si ndio? Alafu wewe unanipitia hapa na
Natakaje?
Akinyi, mtoto wangu. Unaipisha media. Stano ameita watu hapa tuongee hii maneno, tupate kujua ukweli. Sasa ya hasira uko nayo inakusaidia nini? Kaa chini usikie.
Akinyi, hasira ni za nini?
mimi nilikuwa nadhani ataniletea kasi liquid yenye kananishinda, kumbe ni huyu kimama. Hiki kimama. Na ulikosa nini kwangu? Ulikosa nini kwangu Rio?
ulijishindwa.
Ulikosa nini kwangu?
Si nimesema ulijishindwa.
Huyu ananishinda na nini? Huyu ananishinda na nini?
Sasa wewe si ujijue. Si ujijue na ujitambue. Wewe ulijishindwa kama mama.
Huyu ni nani?
Nitarudia tena. Stano. Sasa mliniambia niweke maneno kinagaubaga. Huu ni Irene. Si mlikuwa mnashinda mkiniambia hapa enda leta mama mtoto sijui yo nini sijui yo nini. Sasa nimeleta, wewe uliniambia anje? Enda leta, ngoja, uliniambia enda leta huyu mwenye mlizana yeye nje.
Umeleta
Si uliniambia nilete?
ni mama ya mama mtoto ama ni mama mtoto?
Huyu ndiye tulizana yeye.
Ulifunikwa macho ukachukua mama ya mama mtoto.
Unaulizwa, anakuuliza huyu ni mama ya mama mtoto ambaye umezaa na yeye.
Si huyu ni mama mtoto.
She is your mother-in-law or your fiancé?
Ni mama, ni mwenye amenizalia huyo mtoto akona ya.
She is your fiancé.
Na sasa swali yangu ni hii. Nimejibu swali yenu.
Ulifunikwa macho, si ndio?
Si nilifunikwa na nani?
Ulifunikwa macho.
Nilifunikwa na nani?
Wewe ulimfunika macho.
Nilifunikwa na nani?
Ulimfunika macho.
Tulieni.
Ulimfunika macho.
Nanipigaje wewe?
Wewe ulisema,
Ulimfunika macho. Ulimfunika macho. Na wewe ulishindwa.
Sijafunikwa macho.
Tulieni, tulieni. Huh?
alisema anataka kuona nini? Mama alio sana bwana yake.
Mama mtoto.
Lakini saa anakuuliza huu ni mama your fiancé ama ni nani?
Nimekwambia vizuri sana na nimeelezea. Huyu ndiye mama mtoto.
Hata mimi nimefurahia Stano. Nimefurahia. Sababu kama
Huyu alifunikwa macho akabeba mama ya mama mtoto.
Huh?
Nilifunikwa na nani?
Umebeba shogo ya mtoto ama mama ya mtoto?
Ongea. Nasikia umesema umefurahia.
Nimefurahia sababu walikuwa wananipaka matope. Oh, kijana yako.
Na wewe unaongea nini hapa?
Mzee acha kuongea ujinga, mzee acha kuongea ujinga.
Ukonge
Kijana wako msichana wako anaumia alafu unasema nini?
Wewe kijana wewe, wewe kijana.
Eh? Msichana wako anaumia alafu unasema nini?
Wewe kijana wewe.
Wacha ujinga. Eh? Tulia, tulia, acha mzee anataka unaongea nini? Eh? Unaongea nini? Naweza kupiga
Hii vijana.
hakuna haja wafagiwe, hakuna haja fagiwe.
uendelee hapo. Una nini unafanya?
Hii vijana.
Eh? Wacha ujinga mzee.
Tulieni, tulieni.
Ita polisi, ita polisi, ita polisi.
Hata amefanya vizuri. Amefanya vizuri nini?
Ita polisi, ita polisi.
Wacha ujinga wewe.
Stano, ita polisi. Sababu nilikwambia hii maneno itakuwa
Yaani nyinyi wote mjishikanisha kufanya ujinga kama hii. Nasikia mtaenda kukaa pamoja.
Stano.
We.
Stano.
Kwani leo mliamuaje? Eh?
Hapo utaita polisi.
Sema yenye ulikuwa unapeana mtoto ulikuwa unasema polisi.
Nitapiga simu.
Na huyu pia
Sema yenye ulikuwa unapeana mtoto ulikuwa unapeana polisi.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Acha ujinga hapa.
Tulieni, tulieni.
Hadi polisi, polisi.
Ah?
Hii studio itakaa. Mimi sitaibika hivyo. Mimi ni mzee, niko na heshima yangu.
Wewe mwenye ulikuwa unapeana mimba uliaibika.
Niko na heshima yangu. Niko na heshima yangu kabisa.
Wewe.
Tulieni, tulieni.
Niko na heshima yangu. Wewe kijana ulifanya vizuri.
Sasa naona huyu mzee vile anasema, unasema nini mzee? Ati alifanya nini?
Tulieni.
Wewe unaona una support hiyo na ulifanya vizuri wewe.
Kwani alisana bibi yako?
Wewe ulifanya vizuri wewe.
Na huyu atoke hapa.
Alisana bibi yako?
Yaani bibi alikuwa nani wewe?
Tulieni.
Wewe.
Alikuwa bibi yako huyu? Huyu ni bibi yako?
Anafanya nini hapa?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Huyu ni bibi yako?
Acha ujinga.
Mzee tulia.
Wewe unafanya nini hapa?
Mzee tulia. Kinyi. Tulieni.
Mshakula msichana mmoja alafu mnaona sasa mnafaidika.
Huyu ni bibi yako? Huyu ni bibi yako?
Wewe.
Tulieni kwanza.
Huyu ni bibi yako?
Tulieni. Tulia mzee, tulia mzee.
Sasa unaona hii kijana hakuna.
Mzee tulia kwanza. Tulieni tusolve hii maneno. Hey.
Hii kijana
Kaa hapa na usiongee ujinga. Kaa hapa na usiongee ujinga.
Ha? Wa.
asema oh.
Hebu ngojani kidogo, mimi nawaomba. We are here to solve these things with peace. Kidogo tu to solve hii maneno tu.
Na siwaambie mzee aongee kitu ya point Stano.
Huh?
Wacha aache ujinga yenye anaongea hiyo.
Stano. Mara oh Irene, oh Irene amesana semeke yake. Oh Irene, Irene. Kwani Irene amekuwa malaika? Irene, Irene. Sasa huyu ameleta bibi yake. Sasa msichana wangu anasikia wivu. Kama angeleta Irene kungekuwa aje? Hiyo wache ujinga. Kila mtu akiwa na weakness.
Nyamaza, hakuna kenye unasema hapo.
Mtu akiwa weakness yake asipepee wengine.
Wewe ndio unafaa kofi. Wewe ndio unafaa kofi.
Wewe hata wewe uko na weakness.
Wewe ndio unafaa kupigwa kofi. Na nitakupiga saa hii.
Hata wewe uko na weakness. Umeshindwa kuhudumia mzee wako. Hata wewe uko na weakness. Nyinyi wote sasa kumbe jamii yangu ni weakness.
Umechanganyikiwa na maisha.
Ujinga. Nini una acha ujinga wewe?
Tulieni kwanza. Tulieni, tulieni, tulieni. We.
Huyu amechanganyikiwa na
Ona tupatia madawa hapa tuzalishe nani unatuambia hapo ujinga hapa.
Uko na weakness.
Huh?
wachana na huyu amechanganyikiwa hapa.
Uko na weakness.
Wachana na huyu amechanganyikiwa na maisha.
Mzee tulia.
Na huyu ndio anafaa kupigwa kofi hapa.
Kai. Hebu tulia. Tulia, tulia, tulia. Hebu tulieni aki, tulieni aki.
Wewe ndio umeleta hizi maneno. Wewe ndio umeleta hizi maneno.
Ati weakness, weakness.
Mzee, hebu ngoja kidogo. Unasema wako na weakness gani?
Hawa. Stano. Kwanza wako na weakness ya kwanza kwa akili, kukosa discipline. Wako na weakness ya kwanza ni kukosa nini? Heshima. Wewe umetuita hapa tusolve maneno.
Huyu ndio babako. Huyu ndio babako. Huyu mwenye amechanganyikiwa na maisha.
Weakness ya pili inaonekana hata huyo kijana wangu sio mbaya. Sababu yeye aliona huyu msichana amfanyie chenye yeye anatama, yeye anafikiria tu
Huyu umemuuliza miaka yake ni ngapi?
nani huyu? Huyu. Huyu paka nimuulize ni miaka yake ni ngapi?
Uone kama mnatoshana.
Huyu ametoshana na amesalishia huyu.
Nikuuliza tu.
Hiyo ina shida. Simba ikikosa nyama inakula nyasi. Paka mzee unywa maziwa.
Sasa nani paka mzee hapo? Paka mzee ni nani?
Wenyewe wajitafutie.
Nani paka mzee? Paka mzee hawa wawili nani?
Wenyewe wajitafutie. Wana wanataka wajue. Wenyewe wajitafutie. Paka mzee unywa maziwa. Paka unywa maziwa. Hiyo hana makosa.
Stano mzee anatupigia kelele.
Sasa unafurahia, unasapotiwa, si ndio?
Mzee anatupigia kelele huyu mzee.
Unafurahia. Unafurahia kwenda kuchukua mama ya mama ya mtoto wako ndio unaleta ni mama yako.
Wewe uko na weakness.
Kwenda huko.
Weakness ya watoto wawili wenye unisikia wamezaa walitoka wapi?
Nyinyi wote ni kama mang'aa malaya nyinyi.
Sasa yeye akizaa watoto ndoa imeisha.
Wewe kama unishia na huyu Irene, usilete hiyo ujinga yako.
Unaona huyu kama sijui nani. Huyu ndio tunaita baba yetu. Huyu ndio baba yetu.
Usilete hiyo ujinga.
Mimi ni baba yako.
Ama malaya malaya wamepatana wenye wanatoshana.
Kijana uniletee ng'ombe. Kijana uniletee ng'ombe ya kulia hiyo watoto umesaa.
Mzai.
Furahi sana.
Mzee uko na
Mzai.
Ule msichana hata akienda meiti wacha aende.
tamaa kama sijui ni gani.
Hawezi kuchapa makofi nikiona.
Siendi mahali.
Mazai.
Letee mali tu ya watoto.
Sababu yenye nilikwambia niko na fare ya watu wawili. Juu sasa sishapigwa tena. Saa hii ni mara, sijui kama ni mara 4 ukiwa hapa. Ni ukweli?
Na hata saa hii nitakupiga tena.
Sino, goja, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Na ngoja niongee.
Sijapiga hiki kimama na bado unajitetea.
Ngoja. Wewe wewe ngoja kwanza.
Sijampiga.
Wewe itabidi muende na babako.
Kimama.
Hakuna penye naye.
Sawa? Afadhali ni muoe huyu mwenye anajua matatizo yangu.
Hiyo dawa yenye alikufunika nayo uso, macho.
Mwenye ako na heshima.
Mwenye anajua matatizo yangu.
Alikufunika macho, sijui ni alikupea dawa gani.
Ngoja. Ngoja.
Hebu jiangalie.
Afadhali kuoa mwenye amezeeka kuliko kuoa slay queen mwenye anakutesa.
Ah.
Ufafanua. Mbona unanitesanga kwa nyumba?
Mimi natetea wewe, kumbe ni
Mbona unanitesanga kwa nyumba?
Unatokanga kwa nyumba unaenda kazi ama unaendanga kwa kutafuta mama
Goja, goja, sababu yangu ya kuendaga kazi mapema inakuanga nini?
Nini unaongea wewe?
Na kujanga nimechelewa.
Nini unaongea wewe? Nini unaongea?
We simama venye unasimama, simama kabisa.
Nini unaongea? Unaongea nini?
Simama kabisa, but tuongee ukweli. Wacha tuongee ukweli.
Ukweli gani manga wewe?
Na inanga kazi mapema na kujanga kaa nimechelewa. Jua ulijishindwa.
Nikunize mkoo. Huyu alishindwa na nini?
Hiyo ni mambo ya nyumba. Hiyo ni mambo ya nyumba.
Alishindwa na nini? Kama kuzaa amezaa watoto wawili.
Amezaa watoto wawili lakini hujui kuzaa si shida.
Shida ni nini? Si utuambie tu shida yake inaweza kuwa nini?
Muulize shida yake ni gani?
Nikunize nikwambie, huyu msichana hata kama ako na shida anakusumbua.
Yeah.
Babake ndiye ameharibu hiyo ndoa, hiyo maisha.
Wacha nikwambie.
wewe.
Babake ndiye ameharibu hiyo maisha.
Ni wewe.
Wacha nikwambie.
Mimi nimeingilia wapi kwa ndoa yenu?
Ni wewe.
Wacha nikwambie.
Babake ndiye ameharibu hiyo maisha.
Baba yake gani?
Huyu msichana ni mimi najua venye nakaanga na yeye kwa nyumba.
Si ako na shida?
Na ndio maana
Babake ndiye ameharibu hiyo maisha.
Baba yake anaingilia wapi?
Hata mimi sahii kama sizalishi, wewe ndio umeniharibu.
ilifanya nitoke nje.
Wewe Stano.
Wewe ndio ulitumia dawa.
Huyo akinya amezaa, wewe umezaa.
Ndiye aende nje.
Huyo mtoto mwenye nimekwambia ni wako.
Ndio unamsupport.
Watoto umesema tu. Nilikwambia juzi mtoto ule anajua ni mama. Mama ndiye anajua mtoto. Baba yake.
Achana huyu mzee anachanganyikiwa na maisha. Umechanganyikiwa na maisha wewe.
We.
Ndio kwa maana ulikula.
Wakinyuna niruke hivyo.
Wacha Stano.
Umechanganyikiwa na maisha. Hata we si babangu sasa.
Stano, nilikwambia vizuri peleka huyu mzee Mathare.
Sawa.
Na mahali penye nilikwambia Mathare, kwa nini nilikwambia hivyo? Kama mama alikufa, wakaleta ng'ombe. Zilikuwa ng'ombe 5 kwa matanga zichinjwe. Huyu mzee nikatania kwa hizo ng'ombe. Na mama saa hii sio mjinga penye amelala, ndiye anamkianga kwa huyu mzee.
Zimezaa.
Vituko zote zenye anafanyanga zote ni hiyo.
Zimezaa hizo ng'ombe. Hizo ng'ombe zimezaa. Oe pipi usalishe tupeleke mari. Ng'ombe zimezaa. Ng'ombe tano.
Kama bibi yake ndo unazaa naye, anataka kupeleka mali wapi na bibi yake?
Sasa tena nitasaa.
Kwenda huko.
Unaona mnaipisha
Mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Stano, nilikwambia maneno ya huyu imeisha. Hata wewe ndio unafanya na kuja tunakutana, lakini story ya kwenda kwake imeisha. Wacha ning'ang'ane, niinue mjengo, nifanye, nitanunua shamba, Mungu atanibariki. Nitanunua tu shamba. Hata kama ni Kisii huko ama wapi, ninunue shamba.
Stano.
Hata Thika shamba ziko.
Amefurahia kama nyumba ya watoto wake zitaharibika.
Hata naonanga ukiorganize, nitakwambia siku moja
Na support.
Hapa nimefurahia Stano.
uniorganizie shamba.
Sababu penye nimefurahia, nisikize mzuri. Huyu wasichana yangu na kijana yangu walikuwa wanasema Irene, Irene mtoto wa pili alete, oh Irene, Irene, si ndio? Mimi nilikuwa nasikia hivyo. Masikio yangu tu, sijapoteza network. Nikasikia oh huyu kijana yangu ako na mtoto nje, si ndio? Rio. Sasa Rio kama amesema ako na mtoto nje, tukasema mama yake akuje, mama huyo mtoto ajionyeshe, umuoje, ujue kweli. Rio ameleta mama, bibi yake. Huyo bibi, huyo mtoto. Sasa makosa ni gani? Huyo ndio huyu. Nimefurahia sana. Hiyo hakuna shida.
Stano, acha nikwambie.
Kuna shida. Kuna shida.
Unaona sasa penye imefikia, tulikuwa tunasema mtoto Rio ndiye ni wake. Ndio ametuletea mama mwenyewe. Mimi naweza kuambia huu mtoto mmoja first born baba achukue. Na huyu mwenye bado ako hapo, Stano, naomba unichunguzie na bado nitakaa tu na yeye. Mimi simtesi hata kidogo. Nitamlisha. Na mahali penye itafikia baba ya mtoto akose kupatikana, nitabaki na huyu mtoto mmoja. Mimi mwenyewe nitamlinda. Hata watu kama watanitusi waniambie, oh, huyo mtoto sio wako, sijui nini, lakini mimi mwenyewe. Baadaye huyo mtoto ndiye atakujua, akuja aseme, mimi najua babangu anaitwa Frank. Ndiye alinitoa chini mpaka saa hii. Kama baba mtoto atakosa kupatikana, sijui, naomba tu nichunguzie. Na naomba apatikane nimpee. Na ikishindikana nibaki na yeye.
Sasa Irene vile ameenda hivyo, mnasema ako na mimba ingine.
Wacha maneno ya Irene. Irene ashaenda.
Nyinyi kuwekelea kuwekelea maneno tu.
Ashaenda, ameenda, wachana na yeye.
Huyu
Hata penye yako sahi anaweza kuwa ako na bwana yake kwa kitanda wametulia tu. Sasa usinisumbue akili na Irene.
wewe Mary umefanya vizuri. Umenitoa kongori. Uendelea kulinda bwana yako. Kala kasichana yangu kama kanapotelea nje kapiki chakula vizuri. Sauri yake. Mimi nitaenda kwa huko ati nimwambie linda bwana yako, linda bwana yako.
Najua unasema hivyo tena unamtamani. Hata sahi ukitoka hapa, mkitoka utamuomba namba.
Si ni bibi.
Mjinga eh. Si unaona tamaa yako mzee?
Ama.
Si ni bibi.
Nana.
Unaona, unasikia vile anaongea?
Mzai. Hata kama tuko kwa nini moja na msichana wako huanga ananitesa. Juu obvious huanga ananitesa. Hiyo ni kitu hata yeye anajua. Na kama angekuwa ananitesa, singetoka nje ya ndoa. Unaona? Lakini hapa itabidi hata mimi ukicheza na mimi utakula ngumi mbili na mateke moja. Huyu uachane na yeye, hata usifikirie mambo yake. Juu kwa sababu Ulisema paka mzee anakunywanga maziwa. Paka mzee anakulanga maini.
Wanakuranga maini.
Lakini wacha nikwambie kitu moja. Hata kama wewe ni baba mzee, paka mzee, itabidi uende ukawinde panya.
Sio mimi.
Sawa?
Tena unakausha mimi.
Nakwambia uenda uwinde panya uku? Achana na maini yenye imechinjwa. Sawa?
Wameze?
Sasa fanya hivi. Wewe mtoto wako amekuruka. Si ndio? Naye ule mwingine ambaye ni bibi yangu ambaye huanga ananitesa. Si unaona ananichapanga? Ni venye sikuwa naongea. Unaona venye amenichapa hapa?
Amekuchapa
Nachapangwa mara 10 hivyo. Nikuvumilia nimevumilia.
umezoea.
Hata nimekuwa mgumu. Kutoka ukuja hapa nimepigwa mara ngapi?
Atakuua.
Nimezoea kupigwa, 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 kupigwa.
Juu ya umanga yako.
Na ndio maana ilifanya nitoke nje.
Ukikaa polepole huwezi chapa.
Mwenye goja, wacha.
Atakuua.
Mwenye nilipatana na yeye akaniambia nitulie. Hapo ndipo nilitulia. Na sasa anamkujia na makofi, sijui nini.
Tulia
Jiulize swali.
Swali gani?
Kama ungekuwa unanitesa, mimi singetoka nje ya ndoa.
Nani anakutesa?
kijana wangu.
Na wacha nikwambie kitu moja.
Enda huko, we ni manga malaya wewe.
Ni sawa wewe ni tusi.
Peleka umalaya kwenyu.
Wacha, ni sawa wewe ni tusi.
Usiniletee umanga.
Ni tusi kabisa. Ni tusi kabisa. Mimi sikatai kutusiwa. Hata ulinitusi, ukanipiga, nikakaa nimezoea. Unajua, wacha nikwambie. Mimi nakaanga kama ndarama.
Chukua chakula pelekea watoto.
Unaona zile ndarama zinakuwa kwa jua.
What's up, what's up, what's up, watu wangu? Of course, this time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah, it's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know, hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi, gari ambayo inakunywa mafuta kidogo, is a 2014 model, eh? Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana, ndio niwaletee the next one. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.